Huku Wakenya wakiadhimisha miaka 5 baada ya kujipatia katiba mpya, miswada minne muhimu kuipa sekta ya usalama sheria mpya na hasa idara ya polisi bado inaendelea kukumbwa na changamoto. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed, ukurasa mpya uliotarajiwa na Wakenya unaonekana kuwa utachukua muda zaidi.
Mwaka wa 2007 dau la taifa la Kenya lilionekana kuyumbayumba na hata kuzama, huku ukabila na hata dhuluma zikiwapokonya Wakenya amani na badala yake kuwavisha madhila na kero. Baada ya Wakenya zaidi ya 1000 kuuawa, kamati maalum zilizochunguza vurugu za baada ya uchaguzi mkuu zilipendekeza kwamba idara ya usalama hasa polisi zifanyiwe marekebisho ili kuwa huru. Kamishna wa polisi alituhumiwa kuathirika kwa shinikizo za kisiasa. Zaidi ya mapendekezo 200 yalitolewa ili kufungua ukurasa mpya katika idara ya polisi. Miaka 5 baadaye, miswada minne muhimu iliyofika bungeni bado haijaangaziwa kwa kina.
We still believe that there isn't much change with regard to how the police use the power they have been given, either the power of the gun or the power to detain you and what they do with you when they detain you. We haven't seen much change. We actually worried that as we head towards 2017 general elections, things might become worse.
The security sector in this country is the least changed post 2010 constitution.
Kwa mfano, mswada wa taifa kuhusu uchunguzi wa mili almaarufu National Coroner Service Bill, bado washikadau wanasema umekuwa ni kizuizi kwa matokeo ya uchunguzi, ima watu wanaopotea au vifo ambavyo vimedhihirika nchini.
We still have evidence that there are officers in the National Police Service who are killing with impunity.
Hatujaona uongozi kamilifu, hatujaona kutii kwa katiba na bunge, hatujaona bunge ikifanya kazi yake kuambatana na katiba mpya. Tumeona bunge ambalo linaendeleza yale mambo ambao Wakenya walikataa na walipoipigia kura katiba mpya.
Mswada wa tume ya huduma wa polisi National Police Service Act pia umekuwa ukipingwa kwa muda, jambo ambalo linaendelea kuzua mtafaruku. Aidha, mswada huo umeibua hisia mseto kwa sababu uliundwa kuipa afisi ya inspekta mkuu uhuru wa utendakazi, huku tume ya huduma kwa polisi ikisalia bila mabawa.
Good afternoon, sir. Good afternoon.
Huku Wakenya wakionekana kutaka suluhu ya haraka, uchujaji wa maafisa wa polisi umefanywa, lakini umeonekana kujawa dukuduku nyingi.
I will tell you very honestly, I do not feel that vetting as it is being done now has any indication of becoming a deterrence to police abuse of their powers.
I beg to move. I beg to move.
Kauli ya bunge hapo juzi ya kutaka muda zaidi inaelezea changamoto zinazoikumba serikali katika utekelezaji wa katiba mpya. Wakuu katika idara ya polisi wanasema kuwa marekebisho katika sheria yatapunguza nguvu katika idara hiyo, huku washikadau wakisema kuwa mapendekezo yaliyotolewa na Jaji Philip Ransley baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2007 lazima yatimizwe. Kwa sasa Wakenya wanasubiri kuona mwafaka utakaopatikana. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.